Bwana Yesu asifiwe. Ninawasalimu katika jina la Yesu. Asubuhi njema tena Bwana ametupa ili aweze kusema nasi katika tafakari ya leo. Leo ikiwa ni siku ya Jumatatu tarehe 26, tunaianza tafakari yetu tukimshukuru Mungu kwa kutupa neema ya kuiona siku ya leo. Na tafakari yetu inatoka katika kitabu cha Warumi sura ile ya 8 kuanzia mstari wa 31. Biblia inasema, basi tuseme nini juu ya hayo? Mungu akiwepo upande wetu, ni nani aliye juu yetu? Yeye asiyemwachilia mwana wake mwenyewe, bali alimtoa kwa ajili yetu sisi sote, atakosaje kutukirimia na mambo yote pamoja naye? Ni nani atakayewashtaki wateule wa Mungu? Mungu ndiye mwenye kuwahesabia haki. Ni nani atakayewahukumia adhabu? Kristo Yesu ndiye aliyekufa, naam, na zaidi ya hayo amefufuka katika wafu, naye yuko mkono wa kuume wa Mungu, tena ndiye anayetuombea. Ni nani atakayetutenga na upendo wa Kristo? Je, ni dhiki au shida au adha au njaa au uchi au hatari au upanga? Kama ilivyoandikwa ya kwamba kwa ajili yako tunauawa mchana kutwa, tumehesabiwa kuwa kama kondoo wa kuchinjwa. Tumehesabiwa kuwa kama kondoo wa kuchinjwa. Lakini katika mambo yote tunashinda na zaidi ya kushinda kwa yeye aliyetupenda. Kwa maana nimekwisha kujua hakika ya kwamba wala mauti wala uzima wala malaika wala wenye mamlaka wala yaliyopo wala yatakayokuwapo wala wenye uwezo wala yaliyo juu wala yaliyo chini wala kiumbe kinginecho chote hakitaweza kututenga na upendo wa Mungu ulio katika Kristo Yesu Bwana wetu. Amen. Neno la leo linasema, tuna nini cha kusema basi mbele zako Mungu? Tuna nini cha kusema mbele za watu? Jibu ni hatuna, kwa sababu Mungu yuko upande wetu. Na kama Mungu yuko upande wetu, nani huyo basi anayeweza kuwa juu yetu? Jibu ni hapana. Hakuna. Hakuna chochote kinachoweza kuwa juu yetu. Hakuna mtu yeyote anayeweza kuwa juu yetu. Kwa sababu kama Mungu hakuweza kuizuilia nafsi yake ya pili, kama hakuweza kuizuilia nafsi yake ya pili, hakuweza kumzuilia mwana wake mwenyewe, bali akaridhia kumtoa kwa ajili yetu sisi, atakosaje kutukirimia na mambo yote pamoja naye? Atashindwaje kutulinda? Kwa sababu kitu ambacho kilimfanya mpaka akamwachilia mwanawe wa pekee Kristo Yesu, aliyeshuka duniani kama mwana pekee wa Mungu Baba, lakini akiwa ni nafsi ya pili ya Mungu Baba, akaiachilia, akakubali itoke kwenye enzi yake, akakubali itoke kwenye mamlaka yake, akakubali itoke kwenye fahari yake, ije hapa duniani. Tena basi, afadhali sasa hivi damu ya Yesu inatembea, ije mahali ambapo kulikuwa na uharibifu uliofanyika, na uharibifu huo ukasababisha sisi watoto wake kupotea, kushindwa kukaa mbele zake. Hivi kama kweli akamfukuza Adamu bustani ya Eden, Angamiza watu wakati wa Sodoma, kaangamiza watu wakati wa Nuhu. Akaangamiza hata taifa la Israeli wamekuwa wanaangamizwa, hawa kina Kora wameangamizwa, mara hawa wameumwa na nyoka wamekufa, mara hawa hivi. Yaani vile vipindi ambavyo vimekuwa vikiendelea pale, Mungu amefanya yote hayo. Watu wamekuwa wanaangamizwa, wanaangamizwa. Lakini Mungu akiwa amebeba ajenda ndani yake, anakuja kutukomboa. Na wakati ulipofika, alikuja. Alikuja kama mwana pekee ambaye ni Kristo Yesu. Alikuja akiwa amevaa mwili, akaja akatukomboa. Kama alifanya hivyo, kama alikubali kupita katika yote hayo aliyoyapitia, amepita katika mambo yote yaliyoyapitia, na hayo aliyoyapitia ni kwa sababu sisi tuweze kukaa mbele zake kwa furaha, tuweze kumjua yeye Mungu wa kweli na huyo Yesu Kristo aliyemtuma. Kama alifanya hivyo, je, anashindwa na nini kutulinda? Anashindwa na nini kututetea mwovu atujiapo? Anashindwa na nini kutusimamia? Hashindwi. Hashindwi kutukirimia mambo yote pamoja naye. Yote, kisema mambo yote pamoja naye, ina maana kila kitu kinachotuhusu alichokuwa amekipanga, amekiandaa, amekikusudia kwa ajili yetu, hawezi kushindwa. Na kwa sababu hiyo, nani sasa anayeweza kutushtaki sisi tulio wateule wa Mungu? Kwa sababu Mungu ndio mwenye kutuhesabia sisi haki. Na kama Mungu ndio mwenye kutuhesabia sisi haki, ina maana mimi natakiwa nihakikishe kwamba naishi sawa na mapenzi yake Mungu, ili mshtaki wangu atakaposimama kwa ajili ya kunishtaki aikose haki ya kunishtaki, maana Bwana atakuwa amenihesabia haki. Sasa haki hatuhesabiwi kwa sababu nasema nimeokoka. Haki tunahesabiwa kwa sababu nimetambua ya kwamba Mungu amenikirimia vyote katika yeye. Na kama amenikirimia hayo, mimi nayaishi sasa hayo aliyonikirimia. Yale ambaye aliyataka mimi niyaishi, ndiyo hayo sasa nayaishi. Na kama ndivyo ilivyo sasa, basi ile neema yake inatosha kunitetea, inatosha kunipigania, inatosha kunisimamia, inatosha kunilinda mimi na yule mwovu. Ndio maana mwovu, Biblia inasema kwamba ndio mshtaki wetu. Ni mshtaki wetu pale tunapokutwa na makosa. Kwa hiyo adui ni kama trafiki, ama mapepo hao ni kama trafiki, ambao wao kazi yao ni kukagua barabarani makosa ambayo yako kwenye gari. Yale makosa yanayofanyika kwenye mwili wangu, mimi nikaendelea kuyaendekeza, ndiyo yanayoniingiza kwenye hatia. Lakini ninapogundua na kuyakataa na kutubu na kuendelea mbele, ndiposa hakuna atakayeweza kunishtaki. Maana wakati adui atakapokuja na mashtaka yake, atakuta mimi nimeshatengeneza na haki ya Mungu itakuwa imesimama. Kwa sababu yeye Mungu ndio anayenihesabia haki, na kwa sababu yeye ndio anayenihesabia haki, ataikuta haki ya Mungu ikiwa imesimama kwa ajili yangu na atashindwa. Ndio maana anasema Mungu akiwa upande wetu, nani basi anayeweza kuwa juu yetu? Hakuna. Shetani hawezi kukushtaki kwa mashtaka ya uongo. Hawezi, maana Mungu anajua yote. Ni nani anayeweza kutuhukumia adhabu? Nani anayeweza kumwambia Mungu aniadhibu wakati sistahili adhabu? Duniani hapa inawezekana. Mtu anaweza akakuchukia tu, akakutengenezea mazingira ya mashtaka. Lakini Mungu hawezi kufanya hivyo. Mungu hawezi. Kwa maana hiyo, neema ya Mungu inatosha kwetu. Imetutengenezea sisi nafasi ya kuvuka hukumuni.
Kwa hiyo hatuishi tena katika hukumu, wala hatuko chini ya hukumu na hukumu ikakaa juu yetu. Tumevuka hukumu kwa sababu tumehesabiwa haki na Mungu. Na tumehesabiwa haki na Mungu, na hakuna anayeweza kutuhukumia adhabu kwa sababu Kristo Yesu alishaibeba ile adhabu, kwa sababu alikufa kwa ajili yetu. Alibeba ile adhabu, na zaidi ya yote akafufuka katika wafu, naye yuko mkono wa kuume wa Mungu, tena ndiye anayetuombea. Kristo Yesu haishi kunena, kusema habari zetu mbele za Mungu. Haishi kufanya hivyo kwa sababu anaikumbuka na kuijua na kuithamini ile gharama aliyoilipa. Yeye alishakufa kwa ajili yetu, na yuko kwa ajili ya kusimama kwenye hilo, kuhakikisha hakuna mwingine anayekufa, kwa sababu yeye alishalipa ile gharama, adhabu. Aliadhibiwa kwa ajili yetu. Kwa hiyo hakuna mtu anayeweza kutuhesabia sisi hukumu ama kutuhesabia sisi adhabu. Ni nani atakayenitenga na upendo wa Kristo? Nani huyo anayeweza kututenga na upendo wa Kristo? Hamna. Kwa sababu upendo wa Kristo umedhihirisha upendo wa Mungu, ambaye kwa upendo huo ambaye Mungu alitupenda. Ndio Yohana sura ya 3 mstari wa 16 anasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee Yesu Kristo, ili kila amwaminie afe kwa ajili yetu, na kila amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Kwamba Mungu alitupenda na aliudhihirisha upendo wake kwa njia ya Kristo Yesu, kwa maana kwa njia ya kifo chake. Alidhihirisha upendo wake kwetu kupitia mwanawe wa pekee Kristo Yesu, na kwa kututenga na uovu na kutuunganisha nafsi zetu na nafsi ya Kristo, nasi tukawa wana wa Mungu, tukaipata nafasi na kibali cha kuwa wana wa Mungu. Sasa swali, je, ni dhiki au shida au adha au njaa au uchi au hatari au upanga? Kama ilivyoandikwa, kwa ajili yako tunauawa mchana kutwa. Nani anayeweza kututenga na Kristo? Ni dhiki gani ambayo unaweza kuipitia hata ikutoe katika upendo wa Kristo Yesu? Ni dhiki gani inayoweza kuipitia wewe hata ikutoe kwenye upendo wake Kristo Yesu? Ni dhiki gani unayoipitia ambayo inakupa wewe sababu ya kuona kwamba Yesu hafai tena? Ni nini hicho? Hamna, hamna. Kwa sababu kumbuka kile ambacho alichokifanya. Kitendo cha yeye kufa pale msalabani ni kitendo kikubwa sana kiasi ambacho Yesu sio kwamba ni mjinga alipe gharama kubwa namna ile alafu kisha aje akaipoteza. Wewe mtu aweze kununua gari lake la thamani milioni 300 alafu aenda akalipaki kule barabarani usiku kucha, analiacha ni ndio gereji yake. Analitengenezea mahali pa kulihifadhi, maana analilinda. Atakuwa na gereji nyumbani kwake, analinda gari yake. Chochote cha kwako cha thamani una mahali unakiweka. Fedha zako unaweka kwenye sefu, unaweka mahali panapofaa, unaweka benki. Kwa nini tunaweka pesa benki? Kwa usalama wetu. Sasa ni dhiki gani ambayo inaweza ikakutenga na huo upendo wa Kristo? Hakuna, kwa maana kwamba Kristo Yesu kazi aliyoifanya, alilipa gharama ambayo anabeba uwezo wa kubeba dhiki yako. Shida gani? Adha gani? Njaa gani inayoweza kukutenga wewe na upendo wa Kristo? Njaa ya siku moja kweli unasema Yesu hajui. Njaa ya siku tatu unasema Yesu hafai. Njaa ya siku 10 unasema hafai. Sasa hufungi kumbe wewe. Mbona tuwafunga siku 7? Mbona tuwafunga siku 40 bila kula? Na Yesu tunafunga kwa sababu Yesu anafaa. Sasa inakuwaje umekosa chakula leo unaanza kupiga kelele kama nini? Inakuwaje pesa zako una pesa leo unaanza kupiga kelele kama nini? Shida gani hiyo inaweza kutenga na upendo wa Kristo? Maana ile kazi ambayo Kristo amefanya ni kubwa sana na imekupa. Kwanza swali ni hili. Pesa ni za hapa duniani. Chakula ni kwa tumbo, tumbo ni kwa chakula. Na vyote vitaondoka, vinapita kwenda chooni. Na mambo yote yatapita. Yote unayofikiria kwamba ni dhiki yatapita. Kuna watu walikuwa na kila kitu, hawakuiona hiyo dhiki, lakini wamepita, wameenda. Na wewe unayoiona dhiki utapita, utaenda. Ni kitu gani ambacho utakisimamia ili hata utakapopita kuondoka hapa duniani Uwe na nafasi ya kuweza kusimama mbele zake Mungu ukiwa na ujasiri, kama sio kukaa katika haki yake, Kama sio kutambua kwamba hakuna kitakachoweza kutenga na Kristo Yesu, na ili sasa basi uweze kusimama kwa uaminifu kwa ajili ya hilo. Neema ya Mungu itutoshe kuelewa hilo. Ndio maana Biblia inasema hapa, kwa ajili yako tunauawa mchana kutwa. Kwa ajili yako Kristo tunauawa kila itwapo leo mchana kutwa. Tunauawa kwa jinsi gani? Tunazidi kupondeka, tunazidi kushuka, tunazidi kuvumilia, tunazidi kuishi katika mapenzi yako. Tunauawa, mwili unafishwa, mwili unauawa, mwili unakunjwa kunjwa, mwili una yale yote yaliyokuwa matamanio ya mwili ambayo una haha ukiyakosa. Mwili unapokuwa unasulubishwa, basi unajikuta kwamba unauawa kila itwapo leo, kwa maana kwamba yale yaliyokuwa yanakusumbua, unakimbizana, yanakusumbua, huwezi lala kwa sababu ya hivi, siwezi lala, yanakuwa hayana tena maana kwako, hayana maana tena kwako. Kwa hiyo kila siku tunauawa mchana kutwa. Tumehesabiwa kuwa kama kondoo wa kuchinjwa. Tunahesabiwa kuwa kama kondoo tunaochinjwa, kwa maana kwamba kila siku na kila itwapo leo twanyenyekezwa mbele zake Bwana. Yale mapembe na makorokoro yote ambayo yaliyotushikilia, ambayo yalikuwa yanatuhangaisha duniani, yanaenda yakikatwa kila itwapo leo. Kila siku yanaondolewa kwetu. Anasema lakini katika mambo hayo yote tunashinda na zaidi ya kushinda kwa yeye aliyetupenda. Katika yote, katika dhiki, katika adha, katika taabu, katika shida, katika yote hayo tunashinda. Katika yote tunashinda. Katika yote tunashinda. Robo saka ya mashanda. Katika yote tunashinda. Tena zaidi ya kushinda. Yaani ushindi ambao tulionao tunapotambua ya kwamba upendo wa Kristo Yesu hakuna anayeweza kutenga nao, na sisi tukakubali, tukauishi, tukasema shida huwezi nitenga na upendo wa Kristo. Dhiki huwezi nitenga. Wewe fanya biashara zako, ukimaliza pita nenda zako. You are not permanent. No problem is permanent in you. No problem is permanent. Hakuna shida ambayo ni permanent. Hakuna shida ambayo imewekwa kwa ajili ya kudumu. Hizo ni biashara zitapita ziende zake. Na wewe ukitambua hivyo, zungumza na hiyo shida. Ambia shida kwamba wewe si ni shida Bwana shida, nakwambia hivi, si umenitembelea leo? Una masaa mangapi ya kukaa kwangu? Una siku ngapi za kukaa kwangu? Una miezi mingapi ya kukaa kwangu? Ukimaliza basi endelea na safari yako na usafiri salama. Ukimaliza nifungie huo mlango uende. Mimi nina kazi nyingine nafanya huko. Endelea ukimchuchumilia Bwana. Mwambie una kazi nyingine ya kufanya, usimwache Bwana. Mtu anayeweza kufanya hivyo ni yule anayetambua, na huyu ataingia katika kushinda, na sio kushinda tu, atakuwa zaidi ya mshindi. Anasema mstari wa 38, kwa maana nimekwisha kujua hakika ya kwamba wala mauti wala uzima wala malaika wala wenye mamlaka wala yaliyopo wala yatakao kuwepo wala wenye uwezo wala yaliyo juu wala yaliyo chini wala kiumbe kingine chochote hakitaweza kututenga na upendo wa Mungu ulio katika Kristo Yesu Bwana wetu. Jamani, hamna kinachoweza kututenga. Tambua hilo mwana wa Mungu. Hakuna kinachoweza kusimama. Hata malaika hawezi, hajaamriwa kukutenga na Mungu, hawezi. Wala uzima wako hauwezi kukutenga na Mungu, wala mauti isikutenge na Mungu, wala wenye mamlaka wasije wakatumia mamlaka yao kukutenga na Mungu. Wanaweza wakatumia mamlaka yao kuzuia kuabudu, wakakuwekea vigingi. Hakikisha kwamba hutaacha kumwabudu Mungu wako. Na ili uweze kujua hilo, mkumbuke Danieli, mkumbuke Meshach, Shadrach na Abednego. Waliwekewa vigingi na mamlaka. Mamlaka waliokuwa wanaitumikia iliwazuia wasimwabudu Mungu aliye hai. Wakatengeneza sanamu ndio aabudiwe, wakataka mfalme ndio aabudiwe. Lakini Danieli akasema, sitaacha kumwabudu Mungu, sitadharau maneno ya mamlaka, Lakini nikiwa chumbani kwangu nitamwabudu Mungu. Na akamwabudu Mungu wake bila uoga, na akakamatwa. Lakini Mungu alisimama akamtetea na akawa mshindi zaidi ya washindi. Na leo ni kielelezo chetu katika historia ya Biblia, ni kielelezo chetu katika kiroho, namna gani unavyoweza kusimama na Bwana. Amekuwa ni kielelezo kwetu katika maisha yetu. Meshach, Shadrach na Abednego wamekuwa kielelezo kwetu. Hawakuogopa kutupwa kwenye moto, maana walijua ya kwamba Mungu tunayemwabudu yuko upande wetu. Nani anayeweza kuwa juu yetu? Tunakuheshimu mfalme, tunaiheshimu mamlaka yako, lakini kwa ajili ya Mungu tuko tayari kutupwa kwenye tanuru la moto. Lakini kitu ambacho ile mamlaka haikujua kwamba Mungu akiwa upande wetu, nani anayeweza kuwa juu yetu? Hakuna. Kwa hiyo Meshach, Shadrach na Abednego walitambua hilo. Na zaidi ya yote, Bwana alikuwa tayari amekwisha wasili katika eneo la tukio bila mtu yoyote kujua, maana Mungu ni roho. Alipowasili mahali pale, hakuna nafsi iliyomuona, hakuna mtu aliyemuona. Hata hiyo mamlaka yenyewe ambayo ilikuwa iko tayari kuwaadhibu haikumuona Bwana aliposhuka. Lakini akawa amekaa katikati yao, anaangalia mchezo unavyoendelea, anaangalia ile feast ilivyokuwa inaendelea, akiwa tayari kwa ajili ya watoto wake. Ndiposa sasa akawafuata, aliingia nao. Kwanza aliingia yeye, akazima makali ya moto, na walipotupwa wale ndani ya tanuru la moto, moto ule ulikuwa umeshazima makali yake. Lakini sikiliza, ule moto ulizima makali yake kwao wale watatu tu waliomheshimu Mungu, lakini moto haukuzimwa makali yake kwa hao wengine waliokuwa wamewabeba kuwatupa ndani ya moto. Kwa hiyo wale waliowabeba na kuwatupa ndani ya moto waliteketezwa na ule moto. Hawakuingia ndani ya tanuru, waliwarushia kule ndani, lakini walimezwa na ule moto. Moto ulao wa Mungu uliwateketeza na kuwameza. Kwa hiyo hapa anasema ni mamlaka gani inayoweza? Nani anayeweza? Kuna wala wenye uwezo. Wewe na pesa zako na kila kitu huwezi. Huwezi. Ndio maana unaweza ukatumia fedha zako kumtendea dhuluma mwana wa Mungu. Unaweza kufanya hivyo kwa wale ambao hawajasimama vizuri, wanaojichanganya na dhambi. Lakini kwa mwana wa Mungu aliyesimama, hata kama ni kwenye jela, kifungoni, ataingia kwa sababu Mungu ameamuru aingie na kuna kazi kule kwa jela haifanye. Lakini kinyume na hapo ni hapana. Kwa hiyo Mungu akiwa upande wetu, hakuna anayeweza kututenga na upendo wa Mungu ulio katika Kristo Yesu Bwana wetu. Kristo Yesu ndio aliyeachiliwa kuja kufunua upendo wa Mungu kwetu. Ule upendo ambao ulimsukuma Mungu hata hakumwangamiza mwanadamu. Ule upendo ambao ulimsukuma Mungu hata hakumlaani mwanadamu, kwa sababu alijua kilaani mwanadamu atakuwa amelaani nafsi yake. Kwa hiyo akampenda mwanadamu tangu mwanzo, akatoa sehemu yake akaiweka ndani ya mwanadamu. Alimpenda mwanadamu tangu mwanzo. Ndio maana anasema kwa jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu. Kwa hiyo alipenda na mahali alipotutengenezea tuishi. Alipapenda, ndio maana akapatengeneza pakawa pazuri. Kwa hiyo Mungu anajua ya kwamba sisi ni watoto wake na hakuna anayeweza kututenga na upendo wake. Ni wewe mwana wa Mungu utambue hilo leo, ili uweze kujua ya kwamba hakuna anayeweza kukutenga na upendo wake Mungu. Mungu akubariki. Na kwa sababu unajua hilo, wacha iwe tafakari yako ya leo, ukaujue ule upendo wa Mungu unaokuzunguka ni mkubwa, na ukauache uovu. Kama Biblia inavyosema, kila aliitiaye jina la Bwana na auache uovu, na kila aliitiaye jina la Bwana hatatahayarika. Hautatahayarika wewe uliyeacha uovu, bali utatahayarika wewe uliyebeba uovu. Lakini neno la Mungu linataka kujua kwamba upendo wake umetuzingira na neema yake inatosha. Kwa utukufu wake Mungu Baba, twajiweka wakfu mikononi mwake, tukitafakari siku ya leo upendo wa Mungu kwetu sisi wanadamu.
Neema ya Mungu itoshe katika siku ya leo. Wacha niombe nawe ili Bwana akazidi kuachilia upendo wake kwetu na sisi tukazidi kumtambua, kumjua na kuishi sawasawa na mapenzi yake. Mtakatifu wa Israeli, Mungu unayeishi milele, tuko mbele zako, twajiweka wakfu mikononi mwako. Kwako wewe Mungu unayeishi na kudumu, twajitisha chini ya mkono wako ulio hodari. Umetufundisha jinsi ambavyo Bwana ulilipa gharama, ukatenda yale mambo makuu pale msalabani. Haikutosha, ukafa kwa ajili yetu. Ukafufuka kwa ajili yetu. Na leo tunashangilia kuuona upendo wako kwa sababu ya kufufuka kwako. Twajiweka wakfu mikononi mwako, neema yako Baba ikatutoshe katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Wacha siku ya leo tukaibariki, na siku ya leo tarehe 26 Jumatatu twaiweka wakfu mikononi mwako, ikawe siku ya heri na baraka, siku ambayo iliyojaa nuru na neema, na uweza wako endelee kuwa pamoja nasi katika siku ya leo. Baba yangu na Mungu wangu, achilia malaika zako wakaendelee kwenda nasi, kuzunguka nasi katika yale yote ambayo tunasimama nayo katika siku ya leo yanayokupendeza. Roho Mtakatifu usituache katika siku ya leo, uwe pamoja nasi katika jina lako Kristo Yesu, ukatufundishe namna ya kuishi sawasawa na mapenzi ya Mungu. Kwa utukufu wako Baba, tunajiweka wakfu mikononi mwako, na wote tuseme amen. Utukufu kwako Kristo Yesu, unaishi na kudumu milele yote. Amen.